Ifuatayo ni historia ya huduma ya Mchungaji Godwin Ndesario Mremi inayosomwa leo tarehe 3 Novemba 2024 katika ibada ya kustaafishwa rasmi kwa heshima na mkuu wa dayosisi hii ya Kaskazini, Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo katika usharika huu wa Samanga. Mchungaji Godwin Ndesario Mremi alizaliwa tarehe 26 Januari mwaka wa 1957 katika kijiji cha Uo Mwika, akiwa ni mtoto wa pili wa Mzee Ndesario Mremi na Mama Evarista Matoo, na alibatizwa tarehe 9 Disemba mwaka 1962 katika usharika wa Mwika Kati. Naye alipata kipaimara tarehe 18 Disemba mwaka 1975 katika usharika huo wa Mwika Kati. Ndoa. Tarehe 20 Januari 1990 Mchungaji Godwin Ndesario Mremi alifunga ndoa ya Kikristo na Mwalimu Elizabeth Hezekia Mlai katika usharika wa Kondoa mjini kule Dodoma. Na katika unyumba wao Mungu amewajalia watoto wa kike wawili, Lina na Neema, na kupitia watoto hao wamejaliwa wajukuu watano. Upande wa elimu kwa Mchungaji Mremi, mwaka wa 1966 hadi 72 alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Kirimeni, na mwaka 1973 hadi 76 alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Mpwapwa ambako alihitimu kidato cha 4. Na mwaka 1981 hadi 82 alisoma kozi ya uongozi huko Mpwapwa. Lakini mwaka 1985 hadi 86 alisoma kozi ya kilimo na mifugo pale Patandi Tengeru, mkoa wa Arusha. Na mwaka 1987 hadi 90 alisomea kozi ya mratibu elimu kilimo huko Kondoa. Mwaka wa 1992 hadi 96 alijiunga na chuo cha theolojia cha Makumira na alipata stashahada ya theolojia. Alibarikiwa kuwa mchungaji tarehe 1 Disemba mwaka 1996 katika usharika wa Uo kule Mwika. Eneo la kazi na utumishi wake, mwaka wa 1997 hadi 2007 alikuwa mchungaji kiongozi katika usharika wa Himo. Lakini mwaka 2008 hadi 2018 alikuwa mchungaji kiongozi katika usharika wa Kotela. Mwaka wa 2002 hadi 2018 alipewa wajibu wa ziada wa kuwa mlezi wa UKWATA jimbo la Kilimanjaro Mashariki. Lakini pia mwaka 2013 Februari hadi Disemba 2013 alipata wajibu wa ziada wa kutunza usharika wa Kimangaro kule Mamba. Na mwaka 2016 hadi 2024 alichaguliwa kuwa msaidizi wa mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki. Mwaka wa 2019 hadi 2024, kipindi hiki anachostaafu, amekuwa mchungaji kiongozi katika usharika huu wa Samanga. Ingawa mwaka 2022 alipata wajibu wa ziada hadi 23 wa kuendelea kusimamia usharika wa Himo. Wasifu wa Mchungaji Godwin Mremi. Mchungaji Godwin Mremi ni mchungaji anayempenda Mungu Na kujitoa kwa hali na mali katika kanisa la Mungu. Ni mchungaji aliyeeneza neno la Mungu na kuieneza injili yake Kristo kwa marika yote. Ni mchungaji mwenye msimamo kwa jambo analojua yupo sahihi. Na mimi nasema msimamo wake unalingana na kina chake katika maamuzi ya mambo, na hasa anaposimamia jambo ambalo anaamini ni sahihi. Lakini pia ni mchungaji mnyenyekevu kwa viongozi wake, lakini hata kwa wale wote aliowahudumia. Ni mtumishi aliyefanya kazi shambani mwa Bwana kwa kutumia vipawa na uwezo Mungu aliyoweka ndani yake bila ya manunguniko. Ni mchungaji ambaye aliipenda sana na kuitunza familia yake. Neno la shukrani, tunamshukuru Mungu aliyemuita Mchungaji Godwin Ndesario Mremi katika huduma hii shambani mwa Bwana kama mchungaji. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa utumishi wake katika kanisa la Mungu na katika dayosisi yetu. Amehubiri, amefundisha, amekuwa kiongozi wa wengi na amelea wengi katika utumishi wake. Tunaushukuru uongozi wa Jimbo la Kilimanjaro Mashariki kwa mipango mizuri walioiweka ya ibada hii ya kustaafu kwake. Lakini pia tunashukuru uongozi wa usharika wa Samanga pamoja na jamaa na marafiki wote kwa nao waliohusika kwenye maandalizi na kufanikisha siku hii ya leo. Tunazishukuru sharika zote ambazo amehudumu kama tulivyosikia kwa kushirikiana naye vyema katika kazi ya Bwana na kwa kushiriki kwao katika kumstaafisha kwa heshima. Tumekuwa na sharika ya Huo, sharika ya Himo, sharika ya Mamba Kotela na sharika zingine alizohudumu kule Shiri na Ngajoni. Lakini tunamshukuru sana mke wake Mama Godwin Mremi, mke wa mchungaji Godwin Mremi, kwa kumtunza mchungaji na kumuimarisha kipindi chote alichotumika katika utumishi wake ndani ya shamba la Bwana, na pia kumtunza kiafya. Tunashukuru pia watoto wake Lina ambaye tumeambiwa yuko Mwanza na Mwenzi, na Neema ambaye ametoka Austria kule Ulaya, bara la Ulaya, pamoja na wajukuu. Tunafurahi kwamba mmeweza kushiriki katika sherehe hii ya kumstaafisha baba yenu. Lakini tunashukuru pia jamaa na marafiki kwa jinsi walivyomtia mchungaji moyo hata akaweza kuifanya kazi ya Bwana kwa bidii bila ya kukata tamaa. Mwisho, mpendwa wetu Mchungaji Godwin Mremi, tunakuombea Mungu aendelee kukutunza wewe mchungaji, mke wako na watoto na wajukuu pia, familia nzima yako, muendelee kuwa mfano wa kuigwa katika utumishi wa Mungu. Lakini na Mungu akujalie afya njema, amani na furaha wakati huu wa kustaafu kwako kwa heshima. Neno la Mungu linasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Hilo liko kwenye Zaburi ya 37 mstari wa 25. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo, mkuu wa Dayosisi yetu ya Kaskazini, tunakuomba sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, tunakuomba umstaafishe kwa amani na kwa heshima Mchungaji Godwin Ndesario Mremi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Mchungaji Godrick Kilimo, ni mkuu wa Agape Lutheran Junior Seminary, na katika tendo la kustaafu kwa mpendwa Baba Mchungaji Godwin Mremi, mkuu wa pili wa Jimbo la Kilimanjaro Mashariki, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya pale nyumbani.
Ninamfahamu Baba Mchungaji Mremi kama mhubiri mzuri wa neno la Mungu na mtu mwenye maono na kiongozi bora aliyeweza kusimamia maamuzi ya kanisa na maamuzi aliyoyafanya akihakiki na kuamini kwamba ni sahihi. Katika hilo alionyesha msimamo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vipawa vingi vya neema alivyompa na tunamwombea maisha mema ya kustaafu na baraka za Mungu. Baada ya kustaafu kwa mchungaji, tutapata nafasi ya kumtumia mchungaji vizuri zaidi kwenye semina, kwenye mikutano na kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Asante sana.
Mimi naitwa Mwinjilisti Ulibera Titemu, nimetokea usharika wa Holili mjini, ndiko nakofanyia huduma. Na kwa kweli ili tukio la kustaafu kwa mchungaji Mremi, sisi kama wainjilisti vijana tumejifunza mambo mengi, kwa sababu kwanza mchungaji amekuwa baraka kwa kanisa na tumeona matunda yake, hasa ule unyenyekevu wake, upole wake na ule msimamo katika utumishi. Na matarajio yetu sisi kama wainjilisti wa hili jimbo, kwa kweli tunamuomba Mungu sisi atuwezeshe ili tutakapostaafu zile mbegu ambazo kwa tumeotesha tusije tukazifukua, kwa sababu unajua kama mtumishi ukishatumika alafu kaja kuharibu, hata kile ulichokifanya chote kinaharibika. Kwa hiyo ni furaha tu kwa Mungu kwamba hili tukio la mchungaji limetusaidia sisi wainjilisti tunaoanza kazi sasa kuhakikisha kwamba hata tukija kustaafu, kwa kweli kazi ya Mungu tutaiacha ikiwa salama na ikiwa nzuri, na hata wale ambao sisi tutakuja kuacha watatembea kwenye zile hatua ambazo pia tumefanya.